Baada ya makanisa ya Ufufuo na Uzima, makanisa ambayo yanamilikiwa na Mchungaji Josephat Gwajima nchini kote kufungwa kwa muda kutokana na yale ambayo yalijitokeza nchini mwezi Oktoba, na ilipofika Novemba 24, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba kutoa tamko rasmi kuwa makanisa hayo yafunguliwe. Leo Novemba 30, 7 Media tumeshuhudia miongoni mwa makanisa hayo yakianza ibada yake rasmi. Na hapa ni Ubungo Kibo, makao makuu ya kanisa la Ufufuo na Uzima. 7 Media tumeshuhudia ibada ya kwanza ikiwa ni baada ya kupita siku kadhaa kanisa hili kuto kufunguliwa. Hali halisi ambayo inaonekana hivi sasa ni pamoja na waumini wameitika kwa wingi, huku mioyo yao ikiwa imejawa furaha ya kurejea tena kuabudu katika nyumba hii ya ibada.
Haleluya, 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 haleluya. Wana wa Asafu, wakati unasogea hapa mbele, ninaomba nyumba ya Bwana, nyumba ya ufufuo na uzima, hebu kila mtu kama unaweza simama pale ulipo, alafu kama una kigelegele chako, hebu nisikie kigelegele. Ongeza shangwe kwenye kigelegele hicho, ongeza vifijo kwenye kigelegele. Hebu tulia kidogo nikwambie jambo. Tulia kidogo nikwambie jambo. Kwenye kile kitabu cha Isaya, pale nisikie kinanda namba 1, nisikie kinanda namba 2, nisikie kinanda namba 3. Haleluya.
Kwa taarifa zaidi juu ya makanisa haya ya Mchungaji Josephat Gwajima, endelea kutufuatilia 7 Media kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Mikidadi Mtipori na hizi hapa ni ripoti za 7 Media.
Ya mwisho inasema ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane, ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane, ujulikane.